Na sasa tuingie kitaa.
Yes, mambo ni aje Tanzania, karibu Nyuma ya Pazia Kitaa. Naitwa Tingi Mgono. Leo tumepata chance ya kupiga story na Mimi Mars. Mimi, tuambie ilikuwaje for the first time namwambia dada yako mimi na kipaji cha kuimba nataka niimbe.
Kusema ukweli alikuwa anajua nina kipaji cha kuimba, lakini alikuwa ananiambia bado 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 hujafika, lazima utrain sauti yako zaidi. Nini kwa vile alivyokuwa anafanya, nilikuwa naona mbona kama ananizibia fulani hivi. Kwa nikaona ni kama vile hanisupport, hataki kunisupport, lakini hatimaye nilivyokuwa naendelea na kwenda studio naendelea kurekodi, akaona okay, sasa hivi yupo tayari, kwa ndo akanipa support. Kwa hiyo lakini yeye kuniambia bado siko tayari, hicho kitu kiliniumiza sana, lakini nashukuru sasa hivi amenipa support na ndo nimeingia kwenye sanaa ya muziki.
Kwa hiyo unafikiri amekusupport kwa sababu umedhubutu?
Lazima itakuwa ni hivyo. Ilibidi ninyanyuke nimuonyeshe kwamba ninaweza na lazima nikifanye ili na yeye aweze kukubali. Kwa hiyo ndo nikafanya hivyo, nimethubutu na ndo ilivyotokea.
Mimi, we ni mtangazaji au sio?
Ndio.
Umepitia harakati gani mpaka uwe mtangazaji ambazo hutoweza kuzisahau maishani mwako?
Nilipita nikifanya interview sehemu nyingi sana, lakini nikawa nakataliwa. Unajua labda mtu anakuona huyu hawezi au hafai. Kwa hata sehemu ninayofanya kazi sasa hivi nilishaendaga mara ya kwanza wakanikatalia. Kwa hiyo nikasema acha nijaribu tena kwa mara ya pili. Nikaenda kwa mara ya pili, nilivyoenda ndo wakanikubali na sasa ndo nikaanza utangazaji. Lakini ni changamoto, nilikuwa naenda kina sasa, unapeleka CV wako tu, okay poa, lakini husikii simu, hupigiwi wala so.
Ushawahi kutembea kwa mguu?
Hey, kwani
Ruti gani ndefu unaikumbuka katika hustling zako?
da nilivyokuwa chuo, kutembea kutoka chuo mpaka stendi kule Gongo la Mboto ndo nilikuwa nasoma. Kwa hiyo unakuta sometime ukitoka darasa la jioni hamna magari, kwa hiyo unabidi usogee mbele mbele. Nakumbuka kuna siku nilitembea kutoka Gongo la Mboto stendi mpaka maeneo ya pale, panaitwaje, kabla ya kituo cha polisi. Sijui ni Mombasa panaitwa?
Pale Mombasa. Banana.
Hapana, Banana ni mbali sana. Nisingefika. Panaitwaje?
Chuo gani? Chuo ulichosoma kinaitwaje?
Kampala University.
Kampala University.
Q. Yeah.
Una miaka mingapi? Ulizaliwa wapi?
Na miaka 25, 24, lakini naongeza 25 mwaka huu mwezi wa 6. Nilizaliwa Ufaransa lakini nimekulia Tanzania. And nimesoma chuo na degree mbili na ya sheria na hospitality and tourism management. So yeah, baada ya hapo nikaamua niingie kwenye
Na journalist sasa imekuwaje? Kwa sababu sijasikia unataja kitu kama mass communication.
Sikusoma mass communication kusema ukweli, yeah, so ndo hivyo.
Sasa unapata changamoto gani ukiwa unafanya kitu ambacho hujakisomea?
Kusema kweli namshukuru Mungu kwamba kwenye kila kazi ambayo nimeingia kufanya nimejikuta mwenyewe nina ujuzi au nina hicho kipaji. Kwa hiyo hakijanipa wakati mgumu sana, labda kwenye sana sana kwenye lafudhi labda ndo tuseme, unajua maana kuna maneno mengine kuna maneno mengine hutakiwi kusema au kuna sehemu zingine hutakiwi kutaja ukiwa sehemu fulani.
Hapo.
Sasa kujifunza mpaka kuvishika hivyo, unajua sometimes ukiwa unaongea unasahau. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto.
Kitu gani kwenye taarifa habari unapenda? Mimi kwenye tasnia ya habari unapenda kukifanya, labda kusoma habari, labda kuripoti au kufanya sports, unapenda kufanya kitu gani hasa?
Kusema kweli napenda kuripoti.
Kuwa ripoti.
Reporter ni nzuri sana. Ni kitu ambacho ningependa kufanya pia.
Ni nzuri.
Yeah.
Umeingia kwenye music size na una ngoma mpya inaitwa Sugar.
Sugar. Yeah.
Why Sugar?
Cause Sugar enyewe nyimbo hiyo ni ya mapenzi, na unajua mapenzi yakiwa matamu, so kitu kitamu, sukari, sugar, so tukaamua kuita Sugar.
Kaita Sugar.
Yep.
Sasa kati ya music na broadcasting kipi kinalipa kwako au kile ulichokisomea? Hapo una vitu vitatu sasa hivi, sio vinne. Una music, unatangaza, una sheria, uko hospitality sio? Alafu una degree ya sheria, unatangaza, unaimba. Unafikiri kipi ambacho kinalipa kuliko vyote?
Da, kusema ukweli kila moja inajitahidi, lakini katika vitu vyote ninavyofanya ku MC ndo kunanipa hela nyingi zaidi. Yes. Muziki ndo nimeanza, kwa hiyo siwezi kujua, labda tunavyozidi kwenda ndo tutaweza kutofautisha, lakini kwa sasa ku MC ndo kunanipa hela zaidi.
Kwa mimi unafikiri kuwa mdogo wake Vanessa Mdee kumekusababisha wewe uwe Mimi? Kwa mfano mimi nilikuwa sikufahamu, lakini niliposikia yule mdogo wake Vanessa anatangaza, Nikawa nakufuatilia kwenye TV. Unafikiri uwepo wa dada yako nyuma yako umekusaidia wewe kufahamika na kuwa famous haraka kiasi hiki?
Kabisa, kwa sababu ingekuwa sio Vanessa sidhani kama kuna mtu angekuwa ananijua, au hata kama ningekuwa kama sio Vanessa labda ningejulikana kwa sababu ya utangazaji, lakini kabla ya hapo pia nahisi nisingekubalika kama isingekuwa Vanessa.
Unamiliki gari eh?
Ndio.
Gari gani?
Benz.
Ni kweli kwamba ukimwangalia Vanessa Mdee anaonekana mwembamba, mdogo wake anaonekana ndo mkubwa kidogo.
Mi nilikula sana, afu napenda kula sana, kwa hiyo yani napenda kula.
Nyumbani kwenu mmelelewaje wewe na Vanessa kwenye maadili gani?
Kwenye maadili ya dini sana. Hicho ni kitu kimoja, na pia baba yetu alikuwa anatukuza sana kwenye kusoma vitabu. Alikuwa anataka tusome vitabu na lazima kila siku ilikuwa ikifika saa 2 kamili lazima tukae tunaitwa tuangalie taarifa ya habari. Kwa hiyo
Kwa mna library kwenu?
tulikuwa nayo. Tulikuwa na library na vitabu vingi tu. Kwa hiyo ya
Ili muongeze maarifa.
kabisa.
Nyie kwa hiyo mmezaliwa wangapi kwenu?
Tuko 7.
Mama mmoja baba mmoja.
Hapana. Baba alikuja na wakwake na mama naye akaja na wakwake, lakini wa mama na baba tuko 4. Yes.
Dadako Vanessa kasomea wapi elimu yake ya sekondari sijui niseme?
Sekondari alisomea Nairobi. Karibu nahisi yeye shule kote alisoma Nairobi.
Aliyesomea nje ya nchi na aliyesomea hapa hapa Bongo kuna tofauti gani katika kufight maisha?
Na hii nahisi tu ni tofauti yake sio kubwa tu, labda tuseme jinsi ya kufundishwa. Na pia labda kusema labda mtu siku hizi labda akija kuomba kazi akaonekana huyu amesoma nje, wataona labda kidogo ana exposure zaidi, au atakuwa na vitu vingine nyongeza ambavyo labda mtu aliyosoma hapa hana. Na hii sio ndo challenge peke yake kwenye kupata ajira. Ukiwa ukikutana wewe ukipeleka CV yako wewe umesoma hapa nyumbani na mwingine amesoma nje, na hisi ambaye atapewa hiyo kazi anaweza akawa ni yule aliyosoma nje.
Anaheshimiwa yule aliyesoma nje.
Yeah.
Mimi ujue wewe ni mzuri. Yaani kati ya wasichana wazuri niwafanyia interview mwaka huu ni mzuri. Wewe ni kama namba top 3 unaingia.
Nashukuru sana.
Sasa katika hustling zako za kufight kutafuta hii unayoifanya kwenye TV na kuonyesha kipaji chako cha kuimba na uliandaa ile uzinduzi wa video wa nyimbo yako na video yako ilikuwa ni mkubwa sana. Umepata changamoto gani katika, unajua kuna wanaume wengine ukiwafuata wanataka akutumie vile ndo akusaidie. Wewe umepata changamoto gani na uzuri ulionao hivi? Kweli majamaa yalikubali kabisa yatoe msaada?
Kusema ukweli nimepata support kubwa sana bila kupitia hivyo vitu. Hicho ni kitu ambacho nashukuru sana, watu wamejitolea, yani imekuwa ni mtu amejitolea tu, naomba jamani, naomba support yako, labda kama ni DJ naomba ucheze nyimbo yangu, au kama ni mtangazaji naomba interview hivyo. Yani watu wamejitolea, naomba uje kwenye launch yangu. Kusema kweli bado sijapitia hivyo vitu, kwa hiyo sijui labda uko mbele ya safari.
Upo kwenye mahusiano?
Na mziki wangu ndio.
Kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Ndio nachokuambia, mpenzi wangu ni mziki wangu.
Kwa hiyo nimwambie Ganga na kwamba uko single. Nimwambie
Umwambie nani sasa?
mshikaji yule pale.
Siko single, niko na mziki wangu, ndo mpenzi wangu, ndo kila kitu changu na ndo focus yangu ilipo sasa hivi.
Lakini hauna mahusiano ya kimapenzi na binadamu yeyote.
Hapana.
Haupo kwenye mahusiano.
Hapana.
Mwongo. Bongo bongo hii hamna uongo.
Kwa nini?
Uongo, wewe tuambie tu kweli.
Kwa nini? Kwa nini uongo?
Wasikilizaji wa TBC FM wanataka kujua una mahusiano. Mafanzi wako wako wengi mpaka hivi sasa. Wanapenda kujua vitu vingi kutoka kwako.
Sasa ndo wasubiri sasa, itapokuja kutokea itatajwa, nitawajuza. Yes.
Ila ulianza mahusiano ukiwa na umri gani?
Form 3.
Form 3.
Nice. Form 3 ndo.
Form 3. Yes, basi yule mpenzi wako uliokuwa naye form 3 mpaka sasa ndo bado uko naye?
Hamna.
Kama watatu hivi washapita au wanne, 10.
Hamna hayo. Da, hiyo sasa kidogo utakuwa unataka kuniaibisha hadharani.
Basi mimi naomba tufunge hii Nyuma ya Pazia Kitaa kwa leo ukiwa na kolasi yako wimbo wako huu hapa ambao unatamba town.
Aya.
Twende.
Sugar, you're my baby. Forever we gon' make it through together, me now. Wanipenda tunapendana. Sugar, you're my baby. Forever we gon' make it through together, me now. Wanipenda tunapendana.
Yeah. Mimi naweza kaongeza swali. Sugar yako huyo ni mziki kweli? Anakupenda, mnapendana, ni mziki?
Kabisa, uoni vile nyie mtakusikiza Sugar naye ananipenda na watu yani ni mpenzi.
Wimbo gani wa Vanessa unaopenda sana?
Yeah.
Hamjui.
Hamjui tu nyie.
Yes.
Cash madam hajakukaa.
Imenikaa, lakini unajua hamjui tu nyie, yani hata maneno yake yani imenifurahisha sana.
Check it out, this is Nyuma ya Pazia Kitani, the Tingi Mgoa. Leo niko naye mimi, au sio? Mkali wa track ya Sugar. Mimi naitwa Tingi Mgoa kupitia Instagram, Facebook na Twitter kote huko usikose kunitafuta, kunimention TINGMUGOA. Stay with TBC FM, stay with Sasambu.
Yote tisa kumi, nimeridhika mimi, kile kitu ananipa akiniona anawika. Yes. My baby knows that I am the chosen if I am open. Na nataka ukirudi nikupokee, kisha unieleze